Bana, on a serious note, na kwa sababu tupo hapa CRDB, of course tunazungumza kuhusu swaiba wetu. Moja kati ya kitu ambacho naona mnasifiwa sana Ali Kamwe pamoja na Ahmed Ally, of course kwanza ni namna ambavyo ni sura mpya za ujana ambazo manake zinaendeleza ile jadi ya utani wa Simba na Yanga. Lakini pia ni namna ambavyo mnasifiwa sana. Mimi naona sana comments nyingi za watu, I hope na Feti utakuwa umeziona, namna ambavyo mmeweza kufanya kutenganisha utani na uadui.
Yes, I do.
Yaani mmeweza kujua kwamba yani huu ni utani na huu sio uadui. Maana inawezekana uswaiba huko humo, ingawa kama umesema jamaa sio swaiba wako. Natamani kusikia kidogo kuhusu hiyo. Ni kitu ambacho mmekifanya kwa umakusudi ama ni kitu tu ambacho kimetokea? Tuanze na maybe Ahmed Ally.
Kwanza huyu haitwi Ali Kamwe, anaitwa Ali Makundi. Tunakubaliana eh? Uswahiba wangu mimi na huyu bwana ulianza nyuma kidogo, kabla hatujategemea kuja huku ambako tuko ipo sasa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunafahamiana huko, tunafanya shughuli zetu pamoja, kazi pamoja, na ziko tabia ambazo tuna share. Kwa hiyo mkishare common interest mara nyingi mnakuwa mnaelewana zaidi. Baadaye Simba na Yanga zikaja zikatukuta.
Ndio.
Kwa Simba na Yanga zimetukuta wakati tayari sisi tuna bondi yetu. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu kuivunja. Though tunapelekeana moto kwa sababu ni asili ya kazi, hakuna kuchekeana kwenye kazi, lakini ile inner core inabaki kama kawaida kwamba huyu ni swahiba wangu.
Kuna wakati Ali Kamwe huwa labda kuna utani ambao unataka kukutoa kwenye mstari wa hiyo ambao mmeiweka kwamba bwana huu ni utani, na kwa sababu ndio jadi ya Simba na Yanga, labda unakuta mbona kama jamaa kapitiliza hivi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hii miaka ambayo tumefanya kazi pamoja, hilo halijawahi kutukuta binafsi, halijawahi kunikuta kwa maana ya kumpigia simu au kuisikia kukwazika na anachokifanya Ahmed kwangu au kwa timu yangu.
Ndio.
Urafiki ambao tulikuwa nao kabla ya kazi umefanya tujuane kwenye madhaifu, tujuane kwenye uimara wa kila mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo hata likitokea jambo sio jipya, unajua huyu ni Ahmed na atakuwa anatania kwenye mazingira ya kazi. Kwa hiyo haijawahi kunikuta hiyo kwamba nikajisikia kwamba sasa hapa wamepitiliza, kwa sababu tayari kuna bondi ambayo ilitupeleka kwenye urafiki wa kujuana kwenye mazingira yote, udhaifu, imara na nini, na Mwenyezi Mungu atujalia tukavuka hicho.
Okay. Kuna namna ambavyo uswaiba wenu unawasumbua baadhi ya mashabiki zenu, Ahmed? Kuna mashabiki ambao wanakerekwa na uswahiba wenu, eh?
Kama wanaona kumepoa. Kama wanaona kumepoa ama?
Asa unajua mashabiki bwana Feti wana mambo mengi.
Kuna mitazamo miwili.
Ndio.
Kuna ambao wanapenda huu uswahiba wetu kwa sababu unatengeneza ile wanamichezo halisi na uhalisia wenyewe wa Simba na Yanga ambao ni utani wa jadi. Kwa hiyo kuna ambao wako very positive kwenye hilo, na ukikutana nao bana, kwa kweli mimi napenda sana maisha yenu, kuondoa ile hostility ambayo kuna wakati fulani ilikuwa inataka kujengeka.
Yeah.
Na kuna ambao wenyewe wanataka kama mbwai
Iwe
Boy.
mbwai, yani yule mbaya wetu hakuna kukaa naye hata karibu.
mbwai.
Kwa hiyo kwenye kila jamii huwa inakuaga na vitu hivyo, lakini muhimu unaangalia the best, kitu gani kilichokuwa bora ni sisi kuwa na huu uswahiba, kwa sababu tukifanikiwa kupandikiza chuki, athari yake ni kubwa sana kwa mashabiki wetu, na wenyewe watakuwa na hiyo chuki, chuki itakuja kuzaa ugomvi, na baadaye tutakuwa hapakaliki hapa.
Yes.
Tutafikia kwenye level ya Zamalek na Al Ahly ambayo ndio level mbaya zaidi kwenye football ya Afrika. Kwa hiyo sisi tunajitahidi ku moderate vitu, upinzani uwepo, na ndio maana ninapokuwa nazungumza kitu kuhusiana na timu yake bwana ambayo imeondolewa hatua ya makundi, na kuwa sioni huruma kwa sababu tu pale kuna rafiki yangu, napeleka tu moto mpaka mwisho.
Yes.